Siku hizi kuna makongamano ya miziki unaitwa muziki wa kisasa, muziki wa hip hop ule wa kufokafoka ule. Ukiwakuta watoto wa kike waliojaa kwenye kongamano na wale wa kiume, utaona wazi kwamba hapa zinaa haikubwa vita, bali imehamasishwa kwenye hayo makongamano hayo. Hapa kuna kongamano si laitwa dini sijui, basi wanawake na wanaume wanakusanywa. Wakishakusanywa ni kama wanyama, yaani mtu kavaa kiguo unashangaa, huyu ndio katoka au ndio anavaa sasa, ndio kishavaa na ndio katoka ndio kafika. Naita makongamano. Sasa hili hasa watu wa serikali iliyopo sisi viongozi wa juu, namna ya kuwaambia wale jamani, yenyewe mna wizara inayoshughulika na utamaduni wa Mtanzania. Sasa utamaduni hapo uko wapi jamani? Hebu urekebisheni bana, hii sio sawa. Lakini je, na yule mtoto naye kwenye kongamano ni wa serikali na yule? Tuelewane vizuri. Sehemu hii ya nne, makongamano haya yanayohamasisha uchafu, haya makongamano na miziki ya kisasa, ambapo wale waimbaji wakisema haya haya, watu wote haya, wote kama wehu, mikono chini chini, wote mikono juu juu, yani yule anawaamrisha kama wajukuu zake na wanatii, wanatii bwana. Na mwisho ule wimbo akiuanza yeye wanamalizia hawa, namna alivyowazoesha. Sasa lile la kusema na serikali kwamba mambo yale hamasisha zinaa ni kwetu viongozi. Je, hawa watoto wanaohudhuria hawa mabinti hawa hawatoki serikalini, watoka majumbani mwenu. Kwa hiyo wewe ukizungumza na mtoto wako vizuri, ubaya wa yale makongamano yale ya kwenda kujiuza yale, ambapo yule mwimbaji anakuwa ni mtu mtukufu, shenzi mmoja tu, kavaa mkufu, katoga masikio, katoga pua, umeelewa, suruali inamwanguka, umeelewa, lakini namna anavyopendwa utadhani ni mfalme kashuka kutoka wapi? Ushaitani tu. Sasa yale kuna sehemu ya serikali, kuna sehemu ni ya wazazi. Ya wazazi ni ile, wewe binti wewe, yale makongamano hayana kheri. Jana umeniaga zala kwa mamako mdogo, ni muongo, huna mamako mdogo wala kitu wewe. Umeenda kule. Yale ya kwetu kama wazazi, na yenyewe ni njia katika njia ya kupiga vita hii dhambi ya zina.